Kwanza tunamshukuru Mungu, kikosi kiko vizuri, kiko kwenye hali nzuri, na leo asubuhi tumefanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wetu muhimu dhidi ya Geita Gold. Ukiwa na reference nzuri, mchezo wetu uliopita hatukuwa na matokeo mazuri kabisa. Kitu ambacho kinatufanya tuingie kwenye mchezo huu tukiwa kama chui aliyejeruhiwa. Yaani nadhani kitu ambacho kingeweza ambacho kinaweza kuwaokoa Geita kwenye mchezo wa kesho ni wao kuto kuingiza timu uwanjani, kwa sababu kama ingekuwa ni mimi ni kocha wao au kiongozi wao, ningesema tu basi wapatieni tu hizo point 3 Dodoma Jiji, wasiingize timu uwanjani. Lakini the rest, chochote ambacho watakifanya, vyovyote itakavyotokea, kesho Dodoma Jiji ni lazima tuondoke na alama 3. Kwanza tuko nyumbani, pili tuna kikosi kizuri, tatu tuna hasira zetu wenyewe, tunajua hasira za nini, lakini nne, Dodoma Jiji ni klabu kubwa na tunataka tutimize malengo ya kumaliza kwenye nafasi 3 za juu msimu huu wa 2021 2022. Kwa hiyo moja kati ya michezo ambayo tunaitaka ili iweze kutufikisha huko ni pamoja na mchezo wa Geita ambao tunakwenda kucheza kesho saa 1 kamili usiku. Ratiba mwanzo ilikuwa inasema saa 10, lakini tulipokea barua kutoka bodi ya ligi mabadiliko ya muda, kwa hiyo itakuwa ni saa 1 kamili usiku. Viingilio ni shilingi 3000 kwa mzunguko na shilingi 5000 kwa VIP. Tiketi zinapatikana katika ofisi kuu za TTCL, lakini pia ofisi za TTCL maeneo ya Nyerere Square, lakini pia ofisi za Dorefa hapa pa uwanjani Jamhuri. Hapa ni machinjioni. Hapa ni sehemu ambayo yoyote anayekuja hapa lazima achinjwe. Haturuhusu tena timu ya aina nyingine yoyote kupata alama hata moja katika mchezo wetu wa nyumbani. Kwa hiyo wakae kwa kutulia Geita, tunawakaribisha, tunajua tayari wako Dodoma. Wasije wakaingia na pressure za kutosha kwamba wakiamini mchezo wa kesho wanaweza wakashinda. Mashabiki wajitokeze kwa wingi, yani waje kwa wingi. Tunahitaji wingi wao. Unajua afya ya timu yoyote ni mashabiki. Kwa hiyo waje kwa wingi, wachezaji wao wako wote wana afya nzuri. Tumesajili wachezaji wengine wawili wazuri, Waziri Junior pamoja na Isa Abushe. Kwa hiyo waje waone wachezaji wao wapya, lakini pia waje waone kikosi chao kilivyobadilika. Mabadiliko ni makubwa, hamu ya ushindi ni kubwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo waje kwa wingi, wajitokeze, waje kuisupport timu yao. Tunataka tujaze uwanja kwenye mchezo wetu dhidi ya Geita hapo kesho. Na mchezo wa kesho ni wa kwetu, tuna uhitaji kwa namna yoyote, inyeshe mvua, liwake jua, ng'ombe atakakogeukia ndiko atakakochinjwa, ngoma itakavyopigwa ndivyo tutakavyocheza hapa katika dimba la Jamhuri. Geita lazima afe. Asante sana.